Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imekabidhi msaada wa mabati 625 kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma mjini Hanji Godigodi, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono ujenzi wa jengo la wazazi na wodi za magonjwa katika kituo cha afya cha Kalinzi. Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo, naibu mkurugenzi mkuu wa TPA kitengo cha huduma Francisca Muindi amesema kuwa hatua hiyo ni mwendelezo wa jitihada mbalimbali zinazofanywa na mamlaka hiyo katika kuiunga mkono serikali kutokana na jitihada zake za kutoa huduma za kijamii kwa wananchi.
Tunaamini msaada huu utachangia kwenye ujenzi wa kituo hiki kwa kuanzia na hilo jengo la OPD, na wananchi wa halmashauri hii wapatao 27,426 na hata wale wa maeneo ya jirani watanufaika na huduma itakayokuwa inatolewa na kituo hiki cha Kalinzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma mjini Hanji Godigodi ameshukuru TPA kwa msaada huo na kuwaomba wadau wengine wa maendeleo kuendelea kujitokeza kwa wingi kuunga mkono jitihada mbalimbali za maendeleo zinazofanywa na serikali. Msaada huo wa mabati 625 umegharimu shilingi milioni 15.